Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika vitu vingi na mimi nikasema vyote lazima nitakusogezea mwana Together uweze kujua bwana ni vitu gani ambavyo vinaendelea huko. Ni kwamba Mange Kimambi siku ya jana ndo mtu ambaye aliweza pia kugusia issue ya Haji Manara, na akawa amemwambia Haji Manara kuwa Haji Manara bwana Haji Manara alivyokuwa anambambia Zai, kwenye ile shughuli ambayo ilikuwa inafanyika utambulisho wa msanii mpya pale WCB, Mange Kimambi akaweza kusema kwamba Zai hajui thamani yake. Zai Zailisa huyu wa Jua Kali ambaye kula anatumia kama Naira, hajui thamani yake, hajui yeye thamani yake iko vipi na anatakiwa ajiheshimu vipi. Anakubali mpaka kushikwa makario yake na kumkatikia Haji Manara mbele za watu. Unaona bwana. Sasa baada ya pale niweza kukuletea video pia zingine tofauti tofauti ambazo zinaonesha Haji Manara akiwa anamkea sana Zailisa na kuonesha kabisa kwamba hawa watu ni kama vile wapo katika uhusiano, ni kama vile wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Nikaweza kukuletea hiyo video, kama hujaiona basi unaweza ukashuka hapo chini, zipo video hizo ambazo Haji Manara anamkea kweli kweli Zailisa, anamvalisha viatu, anamchumu, anamfanyaje, unajua zile. Yani ni watu ambao sio kwamba eti labda walikutana pale wakaanza kutongozeana pale. Inavyoonekana walijitafuta muda mrefu, kama sio kujitafuta pale ndo wamekuja kukutania, hapana. Inawezekana wapo katika mahusiano ya kimapenzi, au sio? Yani walikuwa wanajitafuta before, ila pale wamekutana kwa wameamua kumalizia safari yao ya kutongozeana pale, au kama sivyo basi wapo katika mahusiano ya kimapenzi muda mrefu. Sasa Mange Kimambi bwana amepata video chafu zingine za Zailisa pamoja na Haji Manara, na unaambiwa ni baada ya kuwa wametoka sasa pale kwenye ile shughuli, kwenye hiyo event. Kwa hiyo kuna video nyingine ambazo ni za ndani kabisa Mange Kimambi kaweza kuzipata. Nani ambaye kazivujisha hatufahamu ni nani, kwa sababu chumbani si walikuwa wawili. Sasa ni nani ambaye kazivujisha hatufahamu. Sasa hapa Mange Kimambi anasema jamani, video mpya baada ya kutoka kwenye event, tumezipata za Zailisa pamoja na Haji Manara. Yakaja akasema kwamba hivi huyo mzee baba wanampendeaga nini? Yakaja akasema pesa mzee ndo kila kitu. Kwa sasa kwamba usiseme hiyo, anasemaje huyo? Anasema wewe naye chefu, anasema kwamba huwezi kumuita mwenzako vizuri mpaka umuite majina asiyofaa. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba du, ye mwenyewe sijui anapendwaga nini, yuko kama falafala. Okay, hapo wameanza kutukanana. By the way, huyu hapa ameuliza kwamba hivi mzee baba wanampendeaga nini? Lakini watu wakamwambia ni pesa mzee. Pesa ndo kila kitu, pesa ndo kila kitu katika dunia. Na by the way, yes, of course. Pesa ndo kila kitu katika dunia. Ukiwa na pesa bwana, kila mwanamke atakukimbilia. Yakaja akasema pia kwamba mademu wengi kweli kweli wanapenda wazungu, ndo Manara anaowafaidi. Kwamba mademu wengi wanaopenda wazungu, basi Haji Manara anawafaidi kweli kweli. Kwa hiyo Haji Manara ni mzungu jamani. Yakaja akasema pia kwamba dawe kaka, usitupatie zambi zako please. Kwa sababu kwamba bro, kuna mtu hapa anamwambia kumbe Manara ni mzungu anabisha. Yakaja akasema kwamba na gauni lake la njano na ndani kavaa simba, kwamba na gauni lake la njano na ndani kavaa simba chenye vimikanda. Anasema kwamba ham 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 ham. Yakaja akasema pia ayelele mama. Yakaja akasema ila we jamaa, kasa kwamba Manara ana nyota ya kupendwa nyie. Yakaja akasema wadada wengi wanajichanganya wanazani ni mzungu. Yakaja akasema kwamba kazaliwa Ulaya huyo ndo maana. Yakaja akasema kupendwa au kuchunwa, huyo Haji Manara apendwi bara anachunwa. Yakaja akasema sio nyota ni tamaa za wadada haswa.
Hawa mastaa wetu wa Bongo njaa njaa sana zinawaponza, Manara anawara sana. Huyu akaja akasema kwamba haujui tuna Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba sijawahi kucomment kwako, lakini roho inaniuma mno kuona mtu ambaye yanapokuja masuala ya dini anataka awe mbele mbele, ajue kuongelea wenzake, atake ukubwa katika hadhara za kidini na kujifanya anatoa ijaza kuwapa wengine wakati kuchwa ni mchafu. Anasema kwamba asojificha kwenye mitandao hata kujistiri basi, ili Allah akustiri na wewe wapi? Anasema kwamba huku unataka kutujenga kiimani, tuishi katika twaha, kwenye matukio makubwa ya kidini unataka kuwa MC. Anasema kwamba lakini matendo yake ni mabaya. Anasema kwamba tena anafanya waziwazi kabisa, hivi ndivyo dini nataka au? Sasa mimi ninayetaka kuipandisha imani yangu nikikuona wewe huku unayafanya mambo yasiyofaa. Anasema kwamba na yule alokuwa anatoa dawa msikitini au katika hadhara, hatujakamilika jamani, lakini shehe wangu ni mchafu tena wa waziwazi kabisa. Anasema hata stara hakuna. Mungu akuongoze na sisi atujalie tuishi katika twaha yake, hakuna mkamilifu zaidi yake Allah, lakini tuyaishi maneno yake jamani. Okay, so huyu hapa ameandika humu kidogo, kuna vitu amechanganya changanya, lakini nadhani anamlenga Haji Manara kwamba Haji Manara linapokuja kwenye swala la kidini anakuwa anawasisitiza watu kama vile ambavyo anasema kwamba ametoka Maka juzi, lakini design kama matendo yake bwana hayafanani na mtu ambaye ametoka Maka juzi. Kwa hiyo watu wanamuona kama Haji Manara bwana linapokuja swala la kidini anataka yeye ndo awe mstari wa mbele kuwaonesha watu, lakini matendo yake anakataa, matendo yake anamkataa, matendo yake anamwangusha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.